Saa hii tunaongea na nyinyi hivi, kuna mtu akikula mayai na niye analisha kuku, akikula mayai with kitu 25 minutes anahitajika kwa hospitali moja kubwa sana hapa Kenya. Na ni mayai imefanya nini? Unajua kuna tajiri mwenye ni mtu ni milionea na bilionea lakini nyama hakulagi. Huyo ni mtu maskini, huyo ni mtu tajiri ama ni mtu maskini? Haya, unajua kuna mtu unaweza nunulia mahindi ya kuchoma, ununue ya fote mkatane. Yeye achukue yake yake kwa mfuko. Na si aende ati akakule mbele akatupe. Nimesema roasted maize. Haleluya. Na hii church ujue kama kuna kitu, hii church kama kuna kitu hukuragi na kinakuliwa na wengine, bora iwe si kitu imekufa ama kitu ya kunyongwa. Na wewe unanyonga kakuku, ukitaka kula kuku unanyonga shingo, unasuguza, ni ngumu ufike kule. Kuna watu wananyonga kakuku hivi, ananyonga mpaka inakufa. Hebu nione mmoja, si kwa ubaya, hebu nione mtu ananyonga kuku ama sungura. Hiyo uchungu hiyo mnyama inasikianga, Mungu anaweza lipisha wewe. Haleluya. Hatukulagi kitu imekufa, tukute kwa barabara kuna paa ama sungura imegongwa na gari, we haikugongwa ukiwa hapo, imegongwa ukaikuta hata imekaa hapo 8 hours ukakule. Na huwezi kula kitu ya kunyongwa. Haleluya. Hebu fanya shingo yako kidogo hivi. Hebu mtu mwingine ati akuja aongezee force angalie na huko. Hata watu wanasemaga badala ya kunyoka mtu hivi afadhali kumkata shingo mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu kingine hufai kukula ni damu. Haleluya. Damu ya chochote kile. Ukiwa mnabii ukule damu, unajiweka kwa shida. Haleluya. Kuna wengine wanaendaga manabii na wanakuta mutura ya fote mahali. Bado mutura ino tukiwa mutura iko kwa road vizuri. Anapewa ya fote na anasema ongezewe ya bao na iko na damu ndani. Alafu anaanza kusema huduma yake inakimbizana naye. Haleluya. Kuna watu matajiri na utajiri wa duniani si mbaya. Haleluya. Si mbaya. Bora uwe hauna kelele. Utajiri wa dunia uwe hauna kelele. Hii uwe ligo. Ukiwa na kelele utaumiza. Hiyo kitu ingine, ukiona hukuli chakula fulani, tuseme nyama ikiwekelewa hapa ndani ya chachi kama hii, tuchinje ng'ombe, atio wewe sikuhutarauka hapa chachi sababu tunakula ng'ombe. Hata utaambia watu, hey, muthe ndiathikana tondu kurario nyama na ndikiriaga. Kama we hukulangi kitu kama nyama ama kuna kitu kinakuliwa na wengine na hakiwadhuru na hakikosei Mungu, na wewe hukulangi, wewe si tajiri. Tena ucio ũngĩ wewe wĩ mũthĩni mũno. Ta mũgeithie ũmwĩre we nĩ mũthĩni mũno. Sukuma hukuli, nyama hukuli, mahindi hukuli, sukari umeikazi mpaka sijui nini. Kukemea kemea sukari. Usi kama anakunywaga sukari. Okay, kuna miaka mahali nafikaga mtu anasikia ni vizuri aiache, lakini unakuta mtu mwingine si miaka. Unajua sukari unafaa kuisemea kwa heri na kushinda ukiongea ukunywi ukiwa na 80. Ni 80 ama ni 90? Haleluya. Sasa ndio nyua sukari. Mtu akiwa na 90 80 na huko anaweza sema hii sukari nimeikunywa sana. Haleluya. Babu hii kanisa pia huwa tunaenda fasting for servicing purpose. Haleluya. Hivyo kama kuna kitu kurangi kutoka leo nimetangaza uende ukakule. Tunapoenda kusifu Mungu hapa, uwe unamsifu ukiwa na nguvu ya ajabu. Na wababa mkule madazi kabisa. Salimia hiyo niba mwambie kula madazi hivyo unakula tu. Si shule imefungwa mmeikula na watoto. Yaani endelea tu nakula madazi. Angalia. Endelea tu nakula nini? Hata mikate ya dukani ya white wewe endea tu. Charity, wewe nimenyete atumia. Ine.
Endea tu hiyo mikate ya white, endea tu mandazi. Unajua kuna kitu inakuwaga ndani ya mandazi ndio utamani sana. Haleluya. Lakini wakati hiyo gamu itaenda ikwame mahali kwa tumbo. Ukimuika evangelist wetu, hebu pigie makofi mazuri ule mzee. Ule mzee kaka naye chini, wewe mnakaa naye chini unamuuliza, mthuri evangelist, iguthiaga atia? Nimekutana na wanayuthi kadhaa kutoka shule ifungwe. Unakuta ameendea madasi na hapo na inaendea na packet. Sikatai uendee. Hapana. Hata mzee wako alete mikate kabisa ya white. Nyinyi kuleni tu. Bwana asifiwe. Hata enda supermarket, chukua hiyo katroli, weka kila kitu unataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja utafanyika maskini. Sababu unatafuta umaskini wa mwili, wa roho na wa mafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambie huyo neighbor, kulaga vizuri tafadhali. Mtoto wako ati anasema hakuli kwasi, achana na yeye, sikae hapo. Akisikia ako na njaa atafanya nini? Lakini watoto wenu wote ni kamama. Watoto wengi hapa wenu ni kamama na wengine baba. Imagine William wangu nikianza kumuita baba. Huyu ni baba. Eh? Miaka hiyo hata si haijafika mbili na dadi dadi. Mtoto ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojua hivyo tunaweza kufurahia. Mnafaa kujua ndani hiyo tumbo yako Pastor Kafesa ama Pastor Felista iko na mara, iko na ile intestine inaitwa mara hiyo na Kikuyu. Iko na intestine large and small, huwa iko na 40 feet. Intestine ya mtu huwa na 40. Hallelujah. 40 feet. 40 feet means what? Ile chakula ulikula jana lunch iko wapi sahi? Ile chakula ulikula jana lunch iko wapi sahi? Eh? Where is it now? Na yenye ulikula jana jioni. Hallelujah. Kwa nini watu wa Mungu tunaambiwa tu fast 3 days? 3 days kama unakulaga vizuri. Unafaa ukienda kumalizia 3 days, uwe tumbo yako haina kitu inakaa chakula. 72 hours ndio chakula huwa ina take kwa tumbo. Hallelujah. Sasa evangelist nani se? Kati umekula hiyo mambo na gamu tupu, madasi iko na gamu, chapo za white nini, wakati umekula hiyo gamu, inapofika kwa kutolewa kenye kinafaa kutolewa mwili usaidike. Kuna kitu ya kutolewa? Kuna kitu ya kutolewa? Si imetolewa ngozi ya juu? Hata mahindi ile ya ile unga ya mahindi ya kupika ugali. Unapopeleka kisiagi na useme unataka hiyo white kabisa, ni kumaanisha ngozi hakuna na ile kitu ya ndani hakuna. Kwa hivyo umefanya kazi gani ya kukula? Umefanya kazi ya bure, si ndio? Si ndio? Ikifika kwa tumbo, mwili hauna kitu ya kutoa isaidike. Haina fiber, haina nini. Na hiyo fiber mnaonaga kwa ngano, mnaonaga kwa mahindi, kwa duma, kwa guashe nini, kila mahali. Unakuta ya kwamba ndio inafanya hiyo chakula unapokula, wakati wa kwenda hata haja kubwa haistiki kwa maini, haistiki kwa hiyo intestine, haistiki kwa hiyo mara yako hiyo, haistiki. Na ukitaka kujua unga hiyo ni hatari, enda upee pusi. Pusi, ushike pusi. Pusi, ngano kama hujapika, pea pusi. Iki upee tu mara moja, kakitu tu kadogo hivi kanakaa tu kakitu kachapo na itakula. Alafu upee tena na tena. Hiyo pusi upende usipende imekuondokea. Itaenda iblock na itaweza kukula na kukunywa. Mtu wa Mungu naye huwa hivyo. Hiyo intestine ama hiyo mara hiyo, unakula chakula ingine, mwili unaanza kutumia force kubwa kutoa hiyo chakula. Bwana asifiwe. Ikifika pale 20 feet pale, 20 feet pale, kuna wakati mwili huchoka na unashindwa na kuisukuma tena. Ndio sababu unasikiaga mtu akona nini? Si constipation. Ikiblock pale, si bado unakula.
Unasikia mtu akisema mimi naendaga haja lakini siendagi. Umesikia hiyo? Mchungaji, daktari pale Kasoti, mimi naendaga haja na sienda. Hata kama naenda kama ile ya sungura. Unaona ile ya sungura? Sietagwo ndũ nyamũ icio? Ciĩtagwo mbiri. Zina masama degrees kwa ukinyitwo ndĩrega. Unajua hii church kuna uwezekano kuna mtu mmoja ako hivyo. Anajaribu kwenda haja hae. Sababu ya nini? Imeblock. Heni, mwili umeshindwa na kusukuma tena. Na hapo imeblokia, ujue ni uchafu, ni shida na ni mawe na ni machuma yenye imekuwa ukikula. So ikikaa pale itafanya pale paanze kuosha. Si ndio watu wa Mungu? Si ni shida, si ni mawe. Na alafu ikikaa zaidi inaanza kurudi kwa tumbo. Ndio sababu unaona watu wengi wako Kenyatta kona nyingi sababu ya higo. Na kama figo kuna mtu ako na ugonjwa ya figo, yes, laini ya mtu akija kama hapa itasemekana ni kurogwa, lakini si kwenye, si bali ameendewa. Hata kama ni kurogwa, amerogwa na wenye duka. Wewe ungenyitwo huku. Amerogwa na wenye madasi. Amerogwa na wenye hiyo. Na by the way kuna madasi ya unga ya brown. Kuna madasi ya unga ya brown, watu wa Mungu. Inaweza iva by the way. Yeah? Shida ya Kenya ni ya kwamba utapikia nani? Mama moto ataanza kusema huyu ako na hapa anapika nyeusi. Na ndio he healthy. Bwana Yesu asifiwe. Siwaambie niba angalia venye unakulaga. Msalimie mwambie angalia venye unakulaga. Na namba 2 uelewe, kupea watoto wako chakula kama hiyo processed pia una affect masomo ya mtoto. Mtoto husikia masomo na nini? Yes, na masikio, lakini masomo ni kitu inahitaji mtoto akule vizuri ndio mwili wake uwe na nguvu na uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo from today, tunapoenda kwa sifa mjue ya kwamba kula vizuri ni vyema. Haleluya. Alafu kunywa maji kabisa. Uliza hiyo neighbor anakunywaga maji aina gani pande? Geithĩria ũcio ũngĩ ũmũrie, kwĩna gĩtũmi kĩa ũmũgeithie ũmũrie anyuaga maĩ maigana atĩa o mũthenya. Haleluya. Uliza hiyo neighbor hiyo swali, anakunywaga maji aina ama haina utamu. Hata wengine wanaenda kwa daktari kuongea venye hujui. Uwi, wengine wanaenda kwa hospitali wanaambiwa uende ukunywe maji kabisa. Wanaanza kusema daktari, mimi huwa ninakunywa chai sana. Chai na maji. Bwana Yesu asifiwe. Chai na maji kuna tofauti? Haleluya. You eat well. Na hapa kwa maji pia mkikunywa maji. Wacha kula mukimo na githeri yako ama chapo zako za brown, alafu the moment umemaliza kula, hata hujamaliza dakika 3, unachukua maji unakunywa vikombe 2. Sina zawadi gashukia. Chakula kwa sahani ndio hii. Alafu mtu akuje ati ni kukupenda aweke vikombe 2 za maji kwa hiyo chakula na hujakula. Ni chakula hiyo tena? Ama supu itaongezeka hapo? Watu wengi wanakulaga alafu maji iko hapa. Mzee anafaa hata akule, mzee tuko nao, unafaa mzee ukule, alafu within 15 minutes uitize maji ukunywe. Na wewe kama mama ukipea mzee chakula uone hakuitiza maji hata kidogo, hakuna chakula umempea. Siwaambie niba jua hivyo. Usiambie ndio ugikahe muthuri waku irio uone ametake 1 hour 2 hours haitizi chakula, haitizi maji, hujampea chakula. Hebu imagine kwako tuseme masaa lunch umepika mchele na mboga na viazi na supu yake. Hiyo ni chakula ya mzee? Ukipika mchele, viazi na mboga na supu, unahakikisha ya kwamba unarudi kwa jiko tena. Icio nĩ irio cia ciana iria cireka atĩa? Cirakuruma. Nona mĩthemba ĩno ĩrakũra ĩno. Akina William wangu na hao wote ndio wenye hiyo chakula. Lakini mzee Wazera ati na mtu ni wa mjengo, mzee ni wa mjengo, ati mchele na mũingĩ biũ hĩndĩ ĩyo arombĩrĩrwo ũũ. Haleluya. Mchele kama itakuliwa na mzee lazima iwekwe madizi, viazi na mahara. Mzee aitize maji, na kama hataitiza unaua mzee pole pole.
Yini unamuua. Na si ati hata kufa. Unajua hata kufa mwilini kwanza. Hata ile watoto watakuletea watakaa tu kuonewa huru. Ulize hiyo neighbor tutoto twake tunakuwaga namna gani? We ukiona watoto wako kama saa hii wote lazima kama saa hii hewa iko hivi uone unawakimbiza hospitali, madawa di kila jioni na kustuka stuka kwingi ati kakanaweza kuwa kwa shida kubwa. We ina uwezekano katoto kalikuja na njia ya mzaha. Bwana Yesu asifiwe. So kuwa mtu mwema, kula vizuri, kunywa vizuri na upende maji. Usipokunywa maji hata utazeeka ngozi. Tarora ngozi ucio ukiroreka uria hana. Angalia ngozi ya neighbor. Hebu angalia ngozi ya neighbor. Ukiona na migutha gutha. Yeah. Ukiona ako ni mzee mzee na ni mdogo miaka, ni nini shida? Ni kutokunywa maji. Matope yake inakau. Bwana asifiwe. Hii ni matope tu na siku moja itarudi kwa matope. Haleluya. Hii ni matope tu, by the way ni matope tu. Hata ukitembea tawira gĩũguo Mwathani Ngai ndĩrĩokĩrire reke ngahunjie. Niĩ no ndĩinũka. Haleluya. Hivyo mbarikiwe sana tunapoingia kwa sifa, na sababu najua umekula kabisa hiyo wiki, si utasifu sana hiyo nyimbo tutasifu. Ĩndũ kũgoca biũ. Ithuĩ ndũkũrũgĩra Mwathani. Hii mvua mnaona Kenya tunafaa tusifu Mungu ndio abadilishe hii mvua. Si unaona inafaa kubadilika? Ai, hii mvua inaua. Inaua. Kama Thika Road juzi naona gari kutembea ni shida. Tukienda kusifu tusifu Mungu pia aonee huruma nchi yetu. Haleluya. Although nilisikia kuna nchi zingine wanachokoza mvua. Sijui inachokozagwa aje. Hii hekima watu wamejiwekelea ni kali. Kuna watu wanajua kuchokoza mvua, inanyesha kwao venye wanataka kidogo nini. Sasa ati wamechokoza juzi ikamwagika kama demu imepasuka mahali. We watu wa Mungu, hii hekima tunajiwekelea hii hekima, hekima, hekima. Tujihadhari. Tusiende beyond. Tukae na ile hekima ya Kijehova. Kuna ingine iko huko nje hatari sana. Hatari kubwa. Hekima. Mpaka kuna hekima imeongezeka, mama hataki kuzaa. Hataki, anataka sijui kutolewe nini kwake kwa mzee nini, siwekwe kwa machini, ukaruta gaboko ukiwa anekana. Kuna tutoto siku hizi, hata ng'ombe siku hizi na ng'ombe tunakula. By the way, ombeaga chakula ukikula. Ng'ombe tunakula na mbuzi nini? Hakuna mbuzi. Siku hizi njia za Mungu za kuzalisha zimeondolewa kabisa. Siku hizi kunaambiwa grade hii, grade hii, grade hii, finally ng'ombe. Na wenye wamejua mambo ya kufanya ng'ombe zizalike ng'ombe na mbuzi na nini, sijui ni hybrid whatever, nginya ciana rĩu atumia na makinya mwisho na family handũ ha moke kwa Ngai tahana wanakimbia sana kwa machini. Machini zina, na haswa mama wengine, kuna mama wanasema hataki kupoteza figa hiyo wako nayo. Baki haikuire. Tena sio tena ni mwambie hiyo figa hiyo. Hebu msalimie mwambie hiyo figa hiyo. Na niĩ ndĩ mwega ndombirwo ndĩ mũthuri. Nĩngenagira Ngai. Na nini nyugaga atumia kwa hata mwimbaji alimba akasema atumia mwĩ mbere. Atumia mwĩ, ona atumia mũkorwo mwĩ mbere na ikorwo nĩ mwĩ mwe inyuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ama nakosea kusema kuna machini zinazalisha watoto? Yeah? Mtu amekaa kwa dini hajui kuna milima ya Jehova Mungu anaongeaga. Akifika mwisho anatolewa, kunatengenezwa katoto. Wako watoto na ni wengi, lakini ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Njia yenye Mungu aliamua watoto wakujage kupitia hiyo njia. Kugea mwana na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ yo, no ũciare kĩndũ o gĩo. No ũkorwo na mwana nyũmba no nĩ thĩna, nĩ gĩthĩna kĩho. Bwana asifiwe. Ni technology lakini lazima tujihadhari. Bwana Yesu asifiwe. Walio na watoto kama hao hatuna shida na wao, but mimi nasema bado Kenya na ulimwengu kuna Mungu wa Hana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu wa Hana maishani. Ukiona mtu amefika mwisho na hana mtoto, hebu mlete hapa. Mimi nimeombea wengi na wakafunguka. Bwana asifiwe. Nimeombea wengi, hata hii mwihoko watu wanajua, mwihoko hii watu wanajua. Shida ya watu ni kupenda dini zao. Nitaenda kwa Njoroge huduma watu waseme nini? Sasa watu wanasema nini na ni wewe huna mtoto? Mtu hana mtoto, watu kusema alafu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna dream nilisomaga muda mrefu sana na nilitoka mpaka watu wakalia.
Pande fulani. Hey, Njoroge, kwani huko umeokoka? Nilikuwa na ule wema tu wa kuwa mtu wa Mungu, mtu mwema na mtu mwenye hana mengi. Haleluya. Lakini sikuwa nimeokoka. Nilipojua kuna Mungu anaokoaga nikaokoka. Wengi walifanya fujo na wakajiuliza maswali mingi. Haleluya. Na mpaka wa leo si hapo nimefika, ni Mungu. Na nakumbuka siku moja nikaelekea pande fulani na watu tulikuwa tunaishi na wao ni siku hizo, wakaniona tu uso, mavazi, wakaniambia kwani umefanyika pastor? Mimi nilianza kuitwa pastor hivyo hivyo mpaka Mungu akaona ni vyema hiyo jina liwe pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na usalimie nilipomwambia tunaelekea kwa sifa sasa. Na hii kanisa kama hujai sifu mpaka ukaumwa na miguu uko na shida fulani. Haleluya. Unaona hapa hivi kuna watu watakagi kuruka, wengine nao wanasema niliruka nikaumwa na miguu. Hiyo miguu goje iume kidogo ndio itransfer iwe ikose kuwa yako iwe ya Jehova. Hii. Haleluya. Nataka uimbe nyimbo kadhaa, utoe jasho. Bwana asifiwe. Na after all, Mungu atakuwa mwema na Mungu ataponya, Mungu atainua, na niko na uhakika venye umekuja hapa leo sio venye utatoka. Na nimesema hivi, kama umekuwa ukikula vibaya, kuna shida uko nayo tayari kwa tumbo, kupitia sifa hiyo shida ikuondokee. Naye si uende ukule vizuri na upe bwana yako chakula mzuri, na watoto mpaka wawe wanafanya hivi shule, wakiulizwa swali wanafanya hivi kidole, already jawabu wako nayo. Bwana asifiwe. Mwambie kula vizuri babu, hivyo ndivyo kunafaa. Wake up where you are.